Ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakiliuliza kwa miaka mingi. Kwa nini Diamond Platnumz tu ndio msanii anayepata mashavu mengi sana, endorsements, shows na vitu kama hivyo? Na hadi wasanii wake pale WCB wakawa wanauliziwa maswali kwamba kwa nini hawapati michongo mingi mingi kama ambavyo Diamond anaipata. Lakini baadaye tukaanza kuona Zuchu akipata mchongo, tukaona pia Mbosso akipata mchongo kutoka Tanga Fresh, unajua ile ya maziwa. Lakini si wote ambao hapo WCB wanapata endorsement kubwa kubwa. Bado amebaki Diamond Platnumz pekee akipata michongo kama hiyo, na sasa hivi akiwa na endorsements takriban tatu kubwa: Nice One ambayo hii ni sabuni, Pepsi pamoja na Coral Paints. Sasa hilo ni swali ambalo leo ameamua kulijibu katika namna fulani hivi tofauti. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba leo ameelekea kule Ethiopia kwa ajili ya kwenda kufanya show. Ameongozana na meneja wake Salam, ndugu yake Romy Jones pamoja na Kalito wa Samaki Samaki, na of course na watu wengine ambao hawajaonekana katika hizi video. Katika video moja ambapo unajua ukiwa mjini barabarani kuna mabango mengi sana ya Diamond Platnumz, is either ya Pepsi ama ya Coral Paints. Sasa wakati anapita vile vile naye mwenyewe akawa anachukua kwa simu yake. Sasa katika hii video ambayo ameweka Insta story, Diamond Platnumz ameiandikia, "It's not my fault. It is the influence that I have been blessed with." Unaona kwamba sio kosa langu jamani, bali ni ushawishi niliyobarikiwa ama niliyojaliwa kuwa nao. Ni kweli anavyosema kwamba ni ushawishi mkubwa sana ambao ameupata, kuwa na fanbase kubwa sana, kuwa na hits kibao. Unaona jina lake amelitengeneza kwa kipindi kirefu na limekuwa kubwa si tu Afrika bali katika dunia pia amefahamika sana Diamond Platnumz, na ndio maana basi anapata endorsements na endorsement zake ni nzito. Money in the bank, anaweka pesa nyingi sana katika akaunti zake za benki kwa sababu kutokana na influence, ni jina lake lilivyokubwa, basi mkataba wake unakuwa ni mnono kweli kweli. Kwa hiyo amesema kwamba sio kosa lake bali ni ushawishi ambao Mwenyezi Mungu amembariki nao. Well, at least leo amejibu yeye mwenyewe kwa maneno yake kwa nini amekuwa akipata mashavu mengi zaidi kuliko msanii yeyote hapa Tanzania. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.